Do it perfect. Put my hands on your cars where you like it. Trust me, I'm trying my best not to bite it.
Ah, ah. Hii ni kitu Mr. Wateka, wacha nikwambie kitu ile naambianga upcoming wote, invest kwa audio. Upcoming mnisikie, invest kwa audio. Sasa Wateka, ukiangalia tu hii video vile inaanza, hii video kwanza iko na tudhende tumevaa kishebedu shebedu, inamaanisha hii video ameekelea, lakini audio bro, uko na sauti lakini manze uko off mbaya, uko off mbaya. Mtu yoyote anakuambia hii ngoma ni kali, anakudanganya my friend. Invest kwa audio. Audio ndo kila kitu, Wateka. Eh, unaitwa nani? Wateka. Audio ndo kila kitu. Sasa uko na video kali, huyu jamaa tu akianza kuimba unachoka, unaboeka. Sauti yako nao, lakini akianza kuimba unachoka. Producer hapa alikuenjoy. Niwaulize tu swali moja simple. Toxic, wasanii wote wale wametokea hapa Kenya, Tanzania, South Africa, Nigeria na majuu to be specific. Hebu angalieni video zao, angalieni video za wasanii wote new artist, especially to be specific wavulana. Angalieni video zao zote. Ule msanii ametoa ngoma yake ya kwanza na ikatrend na ikahit, video zinakuanga za ushebedu, lakini audio ndio kila kitu, because mtu sasa unaona kama hii ngoma nikienda YouTube ya Wateka. Sasa hapa kusema ukweli, Ndaangalia tu video kidogo, labda niko tu mtu wa kifedule nataka kuona tudhende uchi, lakini siwezi ona because sauti yake yenyewe ameingia vibaya kwa hiyo beat, hana flow. Unajua msanii unafaa kufeel beat. Unajua wewe na beat mnafaa kuwa hivi. Wewe Wateka anaitwa nani? Wateka ako huku, beat iko huku. Unanipata? Angalia Lambalolo. Lambalolo audio ilikuanga sawa, video ya ufala. Tunaweza sikia audio mzuri na tuangalie video mbaya, lakini ni ngumu sana kuangalia video mzuri sawa na kusikia audio mbaya. Unaona, ni ngumu sana. Ati video ni kali, video ni ya kipedeshe, video ni ya budget, lakini audio ni shenanigans. Hakuna, hakuna. Alafu kama wewe ni upcoming artist, maproducer wako wengi, maproducer wako wengi. Tafuta producer ule mnaheshimiana, tafuta producer ule pia ako na vision ya kutoka sawa. Tafuta producer ule hata kudharau kama upcoming, because ni maproducer wangapi tunajua wametoa ma upcoming wengi. Unapata msanii unakimbilia producer anajulikana, atakutreat na ufedule, atakufanyia haraka kazi. Unajua ama producer wanajulikana, kama hujapelekwa na mtu anamjua na akutambui, wachana nayo. Nishakaa studio ama producer wako na ufala, ingia imba, amekaa tu hivi producer, imba lelelelelelele. Aya verse 2 lelelele, producer amekaa hivi, hata ajali kitu unaimba hawezi kakuambia rudia, ameshachoka, labda alishakula pesa yako. Lakini ukiona vile anatreat msanii mwingine wanajulikana, hapana, hapo umeimba vibaya, yani anamcorrect. Wewe unakazana unatafuta producer amejulikana, hata kutreat kifedule. Nimeshaisikia track mingi za ma upcoming, unamuuliza nani amekutengenezea, anakwambia producer ule au expect atengeneze project kama hiyo. Lakini unafikiri kwa nini anatengenezea huo msanii project kama hiyo? Because anajua huyu msanii haendi kutoka, na labda hiyo ndo project inatoa msanii, because hakuna msanii hujua ngoma yake ile inamtoa ile hit, but yeye ashakukaribisha kwa studio yake na bad energy. Nanipata ni best kama we ni upcoming artist, hata kama ni producer ule unamlipa, lazima huyo producer akuwe ana believe kwa talent yako, ndo pia yeye as a producer ataenda extra. Nanipata, ataenda extra, atakwambia hapo hujaimba vipoa, rudi, enda ufanye tizi tena, ama mtakaa na yeye hapo kwa studio hadi mpate ile kitu mlikuwa mnataka.
Because pia yeye anataka utoe kitu poa na anakuaminia, anaona uko na potential. Lakini wewe unajikaza, my friend, unataka kwenda kwa ama producer wanajulikana bro, ulipe track moja 80,000. Hauja shoot video. Tuambianeni ukweli, hauja shoot video, umeshalipa track 80K, ukuje ulipe video sijui 20K. Haya, haujalipa ma vixen ni noma. Haya, haujafanya marketing, inamaanisha utatoa ngoma ingine after 8 months. Nanipata? Ni best Wateka, tafuta producer ule anaaminia talent yako, number one. Tafuta producer ule atakudirect because bro, unaweza imba lakini hii ni upuzi umeimba. Na nipata producer hapa amekuangusha. Siwezi hata ona hii video yote, nishaboeka. Unanipata? Ni ukweli tu, nishachoka. Ngoma huyu jamaa inaitwa yani hata sielewi kwa nini Hands on Hands. Mademu anafanya nini kwa Hands on Hands? Unaona, usipia achukue tu director wa kifedule fedule anataka kurekod mademu uchi, because ma video director wengine wanakuja wanakupatia plan nyingine, hiyo plan hai make sense. Lakini video director ako na ma fetish zingine za ufala, yeye anataka tu kuona tudem na ngodha. Unajua sasa nakwambia hii video because Hands on Hands, hata title ya ngoma unanipata, title ya ngoma na video haziendani kabisa. Afadhali hata ungechukua tu iPhone ushoot tu mahali mmekaa na mavijana. Because sahii pia inategemea we ni nani, unatoa video inakaaje. Unajua kuna mtu akitoa video kama hii tudem tumevaa hivi, watu watawatch, unaona. Lakini we ni upcoming, punguza hizi video za ngono sana, unanipata? Video za ufala I make sense na Hands on Hands, not unless hizi hands zinashika maturi na zinashika mademu. Unanipata? Usikuwa tu mtu wa kifedule, director anakuambia hivi na pia wewe unafuata tu director kifedule fedule zi. Wewe ndo umeimba ngoma, ambia director mimi nataka hivi, ama pelekea director kwanza usikie anakuambia nini. Na hata wewe jiulize juu sidhani kama Wateka ameshutiwa hii video bure. Jiulize hii, because before mshoot video si wase upanga, hey, kesho tutaenda hivi, si ujiulize hii kitu inaendana na hii ngoma, hmm? Hapa hakuna mtu wangu, ulikuwa tu unataka tuone vitu za site, ile site. Hapa Wateka umefanya tu ufala my friend. Tafuta producer. Usipotafuta producer bro, unazidi tu kuharibu do. Hiyo ndo kitu naweza kukushow. Ama ufanye kitu ingine because producer wako ni wa kifedule. Hiyo nakwambia tu for free. Producer wako ni wa kifedule, anakudanganya na kukulia do. Kama alikubali utoke na project kama hiyo, na ni huyo hata si producer. Unanipata?